Yes, karibu sana ndani ya Focus Digito, mzungumzaji wako hapa John Godfrey. Leo nakuletea mambo 10 ambayo utakiwi kuyafanya kwa kutumia pesa ya BOOM au pesa ya serikali ya mkopo vyuoni. Haya ni mambo 10 ambayo nataka nikutajie hapa sasa hivi ambayo yatakusaidia katika maisha na naamini yatakubadilisha kwa sehemu. Namna ambavyo unaweza kulitumia BOOM lako na ukabakiwa na senti kiasi za kukusaidia baadaye hata siku ukimaliza chuo. Twende sasa katika mambo ambayo utakiwi kufanya. Jambo la kwanza, utakiwi kukurupuka na kupaniki. Baada ya kupokea pesa, kaa siku 3 bila kuifanyia chochote. Kaa siku 3 au siku 2 bila kuifanyia chochote. Ukifanya hivyo, utakuwa umejijengea wewe uwezo wa kufikiria vizuri ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya pamoja na pesa hiyo. Namba 2, usipendelee sana kutumia pesa ya mkopo kuwasaidia ndugu jamaa na marafiki. Kusaidia ni kama sadaka. Hebu fikiria sadaka ya kupewa na sadaka ya kujitafutia. Naamini sadaka ya kupewa haina baraka kama sadaka ya kujitafutia. Wape ndugu yako pesa, wape ndugu zako pesa ambayo umeitafuta mwenyewe, sio pesa ya mkopo. Maana ipo siku wewe utakuja kufika huko mbele, maana uhitaji hauishi, wataendelea kuhitaji na wewe ndio utakayekuwa unatakiwa kuwapatia hiyo pesa. Nakumbuka mkopo unakopeshwa na umewasaidia ndugu zako, umewapa, wametumia. Nani atakuja kurejesha baadaye? Ni wewe mwenyewe ambaye huo mshahara utakaokuwa unapokea ndio huo huo pia watahitaji kuomba pesa hapo hapo. Pia usitumie pesa ya mkopo kununua vitu vya gharama visivyo vya lazima kama simu, PC, mavazi na vitu vingine. Usitumie pesa ya mkopo kuendekeza starehe. Lakini pia usitumie pesa ya mkopo alimaarufu kama BOOM kuanzisha mapenzi, kuchumbia au kufunga ndoa, maana hiyo pesa umekopeshwa. Ukiyafanya hayo, huyo kwanza uliyemuoa au uliolewa naye atahitaji matumizi ya pesa, utaitoa wapi na huku bado unadaiwa? Lakini pia usitumie pesa ya mkopo alimaarufu kama BOOM kuanzisha biashara ambayo huielewi hata kama unaweza kuifanya. Usianzishe biashara ambayo huielewi hata kama unaweza kuifanya. Wengi wameangukia pua. Usitumie pesa ya mkopo kuingilia kwenye biashara za kisasa za mitandaoni zenye muonekano na mkao kama wa kamari. Usifanye hiyo kitu. Zile biashara zote za mtandaoni zenye mkao na muonekano kama wa kamari, siwezi kuzitaja hapa, ila wewe mwenyewe utakuwa unazijua. Usifanye kwa pesa ya BOOM au kwa pesa ya mkopo. Lakini pia usijaribu hata kidogo kuonekana tajiri kwa pesa ya mkopo. Waza kuwa tajiri na sio kuonekana tajiri. Watu wengine wakishapokea pesa, ndio maana mwanzoni nikasemaje, baada ya kupokea pesa ya mkopo au pesa ya BOOM, kaa siku 2 au siku 3 bila kuifanyia chochote, ndipo utakapowaza ni kitu gani sahihi ambacho unatakiwa kufanya. Sasa kuna watu ambao huwa wakishaipokea anaenda kununua vitu ili aonekane yeye ni tajiri, anunua simu kubwa, PC, mavazi kali, sneakers za hatari. Usifanye hivyo vitu, utaangukia pua na utabaki kuwa maskini. Hata ukimaliza chuo utaendelea kuwa na stress na utabaki nyumbani kwenu. Lakini pia nachotaka kusema kwamba usitumie pesa ya mkopo kufanya ziara ya safari za mbali zisizo za lazima wala kuwa na faida kwako. Usifanye. Mwingine akishapata pesa anaanza safari kwenda Dar, anaanza safari kwenda Zambia, anaanza safari kwenda kuwasalimia ndugu na jamaa kwenye likizo fupi kabisa, anasafiri umbali wa kutoka Dar es Salaam kwenda Kagera, umbali wa kutoka Dar es Salaam au kutoka Iringa kwenda Kigoma, anasafiri kisa ana pesa. Usifanye hivyo. Lakini pia naomba nikushauri kitu kingine, niseme usijidanganye kuwa pesa yako ya mkopo inaweza kukufanya kuwa tajiri. Usijidanganye kuwa pesa yako ya mkopo inaweza kukufanya kuwa tajiri. Akili, ujuzi, bidii, kujitoa sadaka na kuto kukata tamaa ndivyo vitakufikisha kwenye mafanikio pendwa, yale unayoyataka wewe. Hizi ni nafasi fupi ambazo nimekuwekea ili uweze kujifunza kitu, mambo ambayo hutakiwi kufanya kwa kutumia BOOM au pesa ya mkopo unayopewa na serikali. Watu wengine hajawahi kushika 500,000, hajawahi kushika 700,000. Sasa akishaipokea, yani akili inachanganyikiwa, anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kaa siku 2 au siku 3 bila kufanya au kuitumia pesa hiyo kwa muda huo, na baada ya hapo utakuwa na akili nzuri ya kuwaza ni kitu gani ufanye na utafanya maamuzi sahihi. Pia usifanye biashara ambayo wewe mwenyewe huielewi hata kama una uwezo wa kuifanya. Mimi ninakupenda, Focus Digito tunakupenda. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kuona video ambazo tunaziweka kila siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. We love you.